Yeah, wagwan my beautiful people. My name is Bruce Kidesh, Comedy Cruiser, and this is Ngino Media. Na tuko powered by for the studio wanakwambia we play memories, kutaka picha quality videos za maharusi au ndo sehemu pekee ya kuweza kuwacheki. Lakini pia tuko powered by Mwanza Sportswear ambako jezi OG zinapatikana hapo. Mzigo ukiingia tu wewe jua Mwanza Sportswear wanaweza kukaribishia na kukufikishia sehemu yoyote utakapokuwa. Lakini pia tuko na Wulowin ambao hao ni wabobezi na wataalamu kabisa wa masuala ya umeme, kufunga umeme kwenye nyumba, mansion na vitu kama hizo. Hizi ndo kazi zao na usiache kuwatafuta kama chini inavyoonekana. Yeah. E bana, tukijump in kwenye Insta story leo, wana Jux na Priscilla wamezidi kutake Nigeria out kinoma noma, na si Nigeria tu, baada hapa naongelea Afrika nzima ambako Tanzania imerindima, Nigeria imerindima na baadhi ya vitu ambavyo vimefanya tamaduni hii au harusi hii kuwa kwenye sehemu ambayo sasa tunafika hadi kuiongelea na vitu kaa hizo. Ni matukio ambayo yamezidi kutokea hapa mbele, ambako Jux bwana kwenye ile tarehe ambayo alisema atafanya sherehe yake ya kitamaduni na vitu kaa hizo, ndo siku ya leo tarehe 17 ambapo huko nchini Nigeria sherehe hiyo imezidi kuanza kufanyika kuanzia majira ya mchana pale mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe sherehe hiyo inazidi kuendelea na vitu kaa hizo. So vitu ambavyo vimezidi kuma headline kutokana na sherehe hiyo huko nchini Nigeria ni matukio ya wasanii ambao wametoka nchini Tanzania na kufika huko. Hapa namwongelea Diamond Platnumz akiwa na D-Voice, Jinako Wala Wala, Nandy pamoja na Bill Nass, Ommy Dimpoz, Mina Ali, watu wengi ambao wameweza kumsupport Jux kwa namna moja ama nyingine, na wamekuwa wametisha kinoma noma kwa maana ya mavazi na fashion ambao wamekuwa nayo kule, imekuwa ni hatari. Watu wengi wanaongea mambo mengi, lakini kuwa zaidi au kubwa kuliko lililotokea bana ni ule utamaduni wa kabila linalotokea mwanadada Please, mke wa Jux, na masuala ya kikabila, yale masuala ya kulala chini na vitu kaa hizo. Maneno yamekuwa ni mwengi. Mwijaku amesema kuwa huo ni udhalilishaji na vitu kaa hizo, watu wanalalaje kwenye miguu ya watu. Lakini all in all bwana, ndo tukio ambalo lina take place kwenye Instagram page, na watu wengi wameweza kuliongelea hili swala kwenye nia njema au kulipongeza, hasa Watanzania tunavyowajua Wabongo hawanaga dogo yani. So wamezidi kuwa kwenye page na kusema kuwa Watanzania ndo wamependeza vizuri kuliko wa Nigeria na vitu kaa hizo. Kulikuwa kuna majina makubwa sana, kulikuwa kuna watu ambao tayari wako kwenye map na vitu kaa hizo. Na kitu kingine ambacho kimezidi kuongelewa hapa ni kuonekana kwa sherehe hiyo bwana, ukumbi ambao walikuwa wameuandaa ambao unafanya hiyo sherehe siku ya leo, ukumbi huo bwana umejaa zaidi ya jinsi walivyotegemea. Jux na Priscilla imeonekana wamepokelewa vizuri sana nchini Nigeria. Kiachana tu na hivyo, Jux hapa juzi ameweza kutoa ngoma yake pamoja na Final ambayo inaenda kwa jina la God Design, ambako amemtungia mpenzi wake Priscilla kwa kuwa ni ngoma ambayo ni dedicated kwake. So tusubiri tuendelee kuona matukio ambayo yanazidi kuendelea, na mimi nitakuwa hapa kuendelea kukupa matukio yote na vitu kaa hizo, lakini usisahau kuwa Watanzania wametisha sana nchini Nigeria. Jux, we are very proud of you na vitu kaa hizo, unazidi kutisha kinoma noma. Lakini pia wana, tukirudi kuna Insta story hapa tuko na Lukamba ambaye hapa tu ame raise concern masaa yaliyopita baada ya kuandika kwenye mtandao wake wa kijamii kupitia Insta story yake kwa kusema kuwa wasanii kama akiongelea taasisi ambayo alifanyia kazi zamani, nikimaanisha WCB, akiambia kuwa waweze kuwalipa watu vizuri, kwa sababu kumekuwa kuna maneno hapa back and forth na vitu kaa hizo. So Lukamba ameamua kusema kuwa haya maneno ambayo anayasikia naongea na vitu kama hivyo, watu wakiweza kusema mambo mengi, yeye hajali, maana hata mara ya kwanza anafanya maisha ndani ya WCB hakuna mtu aliyekuwa anaweza kumlipa vizuri, hakuna mtu aliyekuwa anaweza kufanya yaliyo mema juu yake. Alikuwa anajitolea tu na ustaa ambao alikuwa anaupata ulikuwa haumpi kitu chochote. So na maneno ambayo ameongea ni maneno mengi sana, na watu wengi wameweza kumcomment kwenye njia tofauti tofauti. Lukamba ameweza ku recognize hata watu wengine ambao wametoka WCB na vitu kama hizo. Hiyo ni baada ya story ambayo Baba Levo alisema kuwa wasanii wa WCB wakitoka au mtu ambaye yuko WCB akitoka kwa muda fulani lazima aweze kupotea na asiwe kwenye game moja kwa moja. So Lukamba akaona kwamba isiwe kesi, ngoja nikutolea uvivu na Ni wachane wale wote ambao walikuwa wanadhani kuwa amepotea au vipi, au kama alikuwa ananufaika na vile vitu ambavyo alikuwa anafanya ndani ya WCB, lakini ndio hivyo, ukweli utazidi kuendelea, maana story bado inazidi kutokota ndani ya Instagram page. Lakini leo kibongo bongo nilikuwa sina mengi, tukienda mambele tuko na Rotimi, na Rotimi bwana, kane moja kati ya mahojiano aliyokuwa anafanya siku ya leo, ameweza kumwongelea mpenzi wake Vanessa na kusema kuwa Vanessa alifikia wakati ambao alihisi kunywa pombe ndo kitu pekee ambacho kinaweza kikamsaidia kutokana na msongo wa mawazo aliyokuwa nao, na alipitia hali hii baada ya kuona mziki kwake haumfanyii vizuri, na ameongelea Rotimi pia masuala ya uchawi, kuwa kuna vitu ambavyo vinaendelea vya kichawi na vitu kama hizo, lakini watapigana navyo kwa sababu wenyewe wanaamini ndani ya Mungu na mambo mengine yanaendelea. Pia Rotimi amesema mpenzi wake anaendelea vizuri kwa sasa, na yeah, tusubiri tuone mambo mengine yatakuwaje. Yeah. Bado tunarudi nchini Nigeria ambako tuko na Wizkid, na Wizkid bwana anatarajia kuachia documentary ambayo itakuwa inaelezea maisha yake kutoka nchini Lagos mpaka I mean Lagos nchini Nigeria mpaka to globally kwenye maisha ya watu huko. Unajua ukiongelea Wizkid ni msanii mkubwa kabisa, ni globally artist ambaye anazidi kufanya vizuri, anakuwa na matuzo kibao ba tunaona pale na vitu kaa hizo, so anatarajia kuachia documentary hiyo ambayo itaitwa Long Live Lagos, ambayo hajasema tarehe gani itatoka, lakini documentary hiyo itakuwa inaelezea maisha halisi ya Wizkid toka alivyokuwa Lagos mpaka sasa alipofika na mafanikio aliweza kupitia changamoto na vitu kaa hizo. So tukae tu tune, tusubiri tuone mambo inakuwaje. Yeah, for today bwana, mi sina noma, sina nongo yoyote, na nimezidi kukuletea mastori, na endelea kukaa karibu na mimi, niendelee kukupa au kukufeed yale yaliyo mema na yale yaliyonaweza kukujaa na entertainment za kutosha. Yeah, mi na rock out, kaa hivyo, tutaonana siku ingine. What up?